Alifariki akiwa na uzee mwema, na sio mwema tu, alikuwa pia ameshiba siku. Na kuombea katika jina la Yesu, na wewe uwe mtu utakayeshiba siku. Uwe mtu ambaye siku ya kuondoka duniani, kwenye hatima ile ya kuondoka duniani inapofika, we mwenyewe useme nimeshiba, nimetosheka. Kama unaandika, unaweza ukaandika hivi, maana ya kushiba siku ni nini? Mungu anaposema Ibrahimu aliondoka akiwa ameshiba siku, maana yake ni nini? Weka kiulizo pale, alafu ujaze useme hivi, kushiba siku maana yake ni kuishi mpaka unaposema nimetosheka, sitaki tena, nimeshiba. Hiyo ndio maana ya kushiba siku, na hiyo ndio hatima yako. Hata kama mtu atakuja atakwambia kufa kupo, haya kufa kupo, lakini sio kama wengine. Maandiko yanasema mauti ya mwenye haki ni tofauti na mauti ya waovu, si ndio? Shalom.
Shalom.
Mwambie jirani yako, pokea upako wa kushiba siku.
Pokea upako wa kushiba siku.
Usiondoke duniani ukiwa bado unazitaka.
Usiondoke duniani ukiwa bado unazitaka.
Tafadhali tusome kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 5. Nisomee. Zaburi sura ya 50 mstari wa 5. Nisomee. Neno kubwa sana hili. Nalipenda sana. Haleluya.
Amen.
Nisomee hapo. 50 mstari wa 5.
Anasema, Nikusanyieni wacha Mungu wangu.
Ndio. Nikusanyieni wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kanisa tuseme, nikusanyieni wacha Mungu wangu.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Sema tena.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu.
Aha.
Waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Sema tena.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya nami agano kwa dhabihu.
Ehe. Unaona mnavyojichanganya? Tuseme tena.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Aha. Sasa unawekaje agano kwa dhabihu? Unaweka agano kwa sadaka. Dhabihu ni sadaka. Na agano unaloliweka ni lile la kuagana na Mungu kwamba ninaamini mauti yangu imefanyaje? Imemezwa. Na ninaamini kwamba nitaondoka duniani nikiwa nimeshiba siku. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema kwa kuwa wewe ni mavumbi, mavumbini utafanyaje? Utarudi. Hakusema mavumbini utarudishwa.
Yes.
Kwa hiyo malaria haiwezi kukurudisha mavumbini. Kansa haiwezi kukurudisha. Sema malaria haiwezi kanirudisha.
Malaria haiwezi kanirudisha.
Kansa haiwezi kanirudisha.
Kansa haiwezi kanirudisha.
Ajali haiwezi kanirudisha.
Ajali haiwezi kanirudisha.
Wachawi hawezi kanirudisha.
Wachawi hawezi wakanirudisha.
Pressure haiwezi kanirudisha.
Pressure haiwezi kanirudisha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo hata kama kikija kigonjwa fulani, unajua hiki hakinipeleki mavumbini. Kwa sababu nina agano. Nina nini? Nina agano. Na agano langu nimeagana na Mungu kwa dhabihu. Kwa nini Yesu alisema, fungua Luka nikuonyeshe. Tuongee neno tu la Mungu. Tusiongee maneno. Fungua Luka 12:33 mpaka 34. Fungua hapa.